Bwana Khalid, nakumbuka sisi tulivyokuwa bado wadogo wadogo kwenye miaka ya 10 na kitu, tulikuwa tunadanganywa kunako Lailatul Qadri, tulikuwa tunaambiwa ni jeneza. Mimi nakumbuka kuna siku tumetoka nyumbani, tumemaliza iftari pale, tumemaliza na isha, tumeswali na tarawih msikitini. Baada ya hapo wazee pamoja na maimamu tukakalishwa, yani tukakaa nje. Sisi bado wadogo, maimamu na wazee tumekaa pale nje. Baada ya kukaa pale nje, tunaambiwa kwamba kuna jeneza litapita. Hapo tunatafuta usifu, tunatafuta nini? Lailatul Qadri. Tumedanganywa kwamba Lailatul Qadri ni jeneza ambalo linapita, lina rangi nzuri, na utakapoliona usimwambie mwenzako, nyamaza kimya, wewe omba chochote unachotaka utapewa. Tulikuwa tunadanganywa hivyo, lakini pia tulikuwa tukidanganywa kwamba Lailatul Qadri ni nyota, ukiiona wewe omba, sawa, eh? Chochote unachotaka utapewa, lakini si hivyo. Wanachuoni wametafsiri, lakini pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi hilo. Lailatul Qadri si jeneza, Lailatul Qadri si nyota kama vile tunavyodhani baadhi yetu, bali Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, usiku uliokuwa na kheri mbalimbali, ni usiku uliokuwa na utulivu, ni usiku ambao kitendo utakachokifanya cha kheri ndani yake kinakuwa ni bora zaidi kuliko kitendo ambacho utakifanya ama kuliko kitendo hicho hicho utakapokifanya ndani ya miezi 1000. Ni ubora ulioje! Lakini tulikuwa tukipotoshwa kipindi cha nyuma ya kwamba Lailatul Qadri ni jeneza ambalo linapita lina rangi nzuri, basi wakuta wazee na vijana wametoka nje ya msikiti, hawafanyi adhkari, hawasomi Qur'ani, hawafanyi lolote zaidi ya kutazama juu, wanaangalia kitu kipite, na utakapokiona unaambiwa hakuna kumwambia mwenzako, ukimwambia tu kinapotea. Kwa tunadanganywa hivyo, lakini si kweli. Lailatul Qadri si nyota, Lailatul Qadri si jeneza, bali Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, ni usiku uliokuwa na utulivu, ni usiku ambao ni bora kuliko miaka, kuliko miezi 1000. Ni usiku ambao malaika pamoja na kiongozi wao Jibril hushuka. Ni usiku pia wa amani na utulivu, wala si kama vile wanavyoeleza watu wengine.